Yes, hamjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku hii ya leo. Habari kwa siku ya leo kabisa, tunaendelea kushukuru sana Mungu sababu anaendelea kuwa pamoja nasi katika siku na tariki ya leo. Mimi ni wako hule hule ambaye unayemuona unayemjua ni mimi Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambao kabisa nimekuletea habari ya kweli, habari ambayo haina vumbi. Na leo kabisa tumeendelea kushukuru sana kuona wamama wa baba wanaendelea kuwa pamoja nasi katika kundi letu la Tusapoti Holly Official. Hapa nikimsalimia Mama Amza, nikisema kabisa leo ni vizuri sana nikisalimia Mama Nadia, eh? Mama Nadia kabisa, antuka tunasema asante sana kabisa. Naona Wakongomani leo tulikuwa na débat ya mzuri juu ya kuhusu aide humanitaire, eh? Aide humanitaire. Kuna kijana wetu ambaye anakuwa huko ngambo za Kinshasa, anatuambia kama aide humanitaire inazoea kakua inakuwaka na iko inatumika Bukavu. Alors ile aide humanitaire tunasema hatuipendi shie Uvira, hatuipendi Uvira. Uvira kuko maaide za mingi. Uvira batu banatumika mzuri, Uvira kazi ziko zinatembea bien. Mais kwa sasa ile aide humanitaire hatuipendi Uvira na hatuyakosea mpaka pale, ikiwa sisi wakaaji tunasema hatutaki ibi ngambo hii kwanza. Sababu gani tunasema vile? Ni kwa sababu tu bitu vingali binachangamana, bitu vingali binachanga ya kwa njo wakati ya aide humanitaire, eh? Donc unaona kama ni danger, ni danger kabisa, vitu vinakuwa matata. Ba diaspora rwandais bamefanya kitu banaita maandamano huko Paris, bamefanya maandamano Belgique, bamefanya maandamano mali mbalimbali kwa kusema ya kwamba wafungue Victoire Ingabire wa ule ni opposant wa uko ngambo za Rwanda. Na hapa kabisa imekuwa kabisa inaonekana kabisa ya kwamba wamekuwa wenye hasira nyingi sana. Victoire Ingabire kama vile mnavyomjua ni umoja muba opposant rwandais ambao wanakuwa kabisa ba opposant bakianamuke huko ngambo za Kigali huko. Leta hiyo ya Kigali imesema ya kwamba abahangaikie bile. Hapa kabisa ni changamoto moya danze kabisa ambayo imeendelea kukua na kuendelea kuonekana. Papa Titi, nimekusalimia huko Kinshasa. Ndugu yetu Safari, nimekusalimia huko Kinshasa. Nimesema kabisa nyote kwa pamoja, Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Thème iko bien na donc ma intervention zote ku groupe yetu ama ku familia yetu iko mzuri sana, na ni lazima kabisa tuévoluer, tujiulize sa ile aide humanitaire itakapokuwa ikitolewa itatolewa namna gani na imetokea wapi na imekuya namna gani. Ile ndio vitu ambayo tunapasha kujiuliza, ile ndio vitu tunapasha kujiuliza kabisa, na itakuwa ni mzuri sana kabisa katika mambo yote ile. Ni vile kabisa ndugu zangu wapendwa, na nimeshukuru sana kwa kuwa leo ilikuwa ni dimanche, tulienda kanisani na sisi tuliomba kabisa, Mungu alitusaidia tukaomba vizuri, na hivi tumekuwa nyumbani, tumerudia tukiona kabisa ni sawa, ni sawa. Yeah, antuka tunashukuru sana kuona Mungu anaendelea kufanya kazi yake kabisa. Kabisa Kamanyola wanasema ya kwamba mapambano ilipigana, balipigana busubuhi Kamanyola, lakini ilikuwa ni masasi ya 1h tatu na vitu vilikuwa mzuri sana. Forte détonation d'armes À Kanyangore, Mweso, entre Wazalendo et M23. Kule ngambo za Kanyangore, ngambo za Mweso kule kunaonekana force de détonation d'armes. Donc ni kusema détonation d'armes ni kusema masasi tena ilisikilikana huko ngambo za Kanyangore, huko ngambo za Mweso mtani Masisi. Na hapa kabisa ni sawa kabisa, inaonekana wazalendo wanaendelea kabisa kufanya kazi ya mzuri sana mali na mahali pengi sana sana kabisa. Wandugu wapendwa, tunaendelea tu tunaévoluer na habari zetu kwa siku hii ya leo, tukiwaambia tu ya kwamba bitu yote inafaa kuwaza sana, ikiwa kwamba wa population wa Kongo wanapenda kuona kitu iwafikie mu mikono yao vizuri, ni kuanza kuwaza kwanza ile kitu inatoka wapi na itapitia wapi, ni nani anaituma, atekwe aide humanitaire, lakini ile aide humanitaire yenye amuye kwenye natoka, si mtakula sumu, batabakulisha byebishakuliwa huku nje. Hmm? Nilibambia kama époque moya muno na 4 94 95,
Wakati ambapo
Je Rwandais walikuwa huku ngambo za Panzi, kulikuwa ile balita aide humanitaire waliileta huko Panzi, lakini ilifika wakati ambapo wote waliikula wakaanza ara diarrhée moya ya danger. Ile ma aide humanitaire navyo vinakuwa kana. Tuku hapa na Papa Titi. Allo Papa Titi.
Halo, niko na kufuata.
Habari, tuko ndani ya studio kwa muda huu na tuko tunasemea kwa ile habari ya aide humanitaire, na ni wewe ambao ulisema aide humanitaire inakuwa hata BUKAVU inakuwa mahali pote, alafu tunajiuliza hii aide humanitaire ilitoka wapi? BUKAVU balipiller dépôt ya PAM yote yote mpaka chini kabisa, alafu unaweza kutuexpliquer biliendeka namna gani?
Kufatana na aide humanitaire na kufatana gisi watu walikuwa wanahitajika,
Ndiyo.
malalamiko ilitoka kule ya gouvernement provincial kusema kama ma 90% ya mahôpitaux inakosewa na madawa, surtout territoire ya Uvira, Mwenga, Fizi na Shabunda.
Aha.
Njo gouvernement ikakamata ile hatua ya kusema kama batu ya aide humanitaire baangalie gisi bata dispenser madawa mwa ile maeneo kwa sababu ya kusaidia batu.
Aha.
Donc décision yenyewe haikutoka ku gouvernement provincial, mais décision ilitoka hapa Kinshasa.
Sasa ile décision, sorry, kidogo ndugu yangu, ile décision yenye gouvernement ilikamata hapa BUKAVU na Goma, hakuna aéroport yenye kunatumika, hakuna hata sheria moya yenye nakutanana na gouvernement, maana benye biko hapa abiko batu ya gouvernement, hapana, ni ba rebelles.
Lakini sasa ileta fujo.
Sasa ile aide humanitaire yenye inakuya inapita munjia za rebelles na inaenda Uvira, kuliko ikuye basi ipite munjia ya rebelles isaidie kule kwenye rebelle iko, mais inaenda kule kwenye rebelle hayafika. Kwa nini abangepitia ingine njia, bashushe hata Kamituga, bashushe hata Fizi, bashushe kule kote ko aérodrome, bashushe hata Burundi, basi kuko aéroport international na ibafikie pale. Nawaza ile aide humanitaire ingilikuwa ya mzuri,
Hapana, kufuatana na dépôt ya madawa ilikuwa njo mBukavu. Unaona, BUKAVU njo capitale ya province ya Sud Kivu.
lakini inakumbwa
Hasa BUKAVU njo inagabula maeneo yote kule, ile huit territoires yote inadépendre na capitale. Hasa batu ya aide humanitaire njo balilombaka couloir ya.
Madawa ifikie watu ya kule, lakini après étude na kufatana na kiti batu balilalamikaka directement, gouvernement kaagir na kusema kama ile madawa ile isiende tena. Nikiwaza gouverneur alitoka kuannoncer kama ile mitugari tena haitafika Uvira.
Ile couloir yenye balilomba, ile couloir yenye balilomba couloir ya wapi?
Sijue kama
Ya nchi gani? Balilomba couloir mu nchi gani? Eske balilomba mu Burundi, balilomba Tanzania, balilomba Rwanda wala balilomba Uganda?
Dépôt iko mu Bukavu. Couloir balilomba ifike Rwanda, ifike Kamanyola, Kamanyola iende mpaka Uvira.
Na weye sa vile mkongomani mwenye unajua Kamanyola, unajua binye biko Kamanyola saa hii, kitu kinatoka Rwanda kinaingia Kamanyola, weye kama vile mtoto wa inchi unaweza itika kile kitu jwani akingi toka Burundi kiingie Uvira?
Ndio, unaona ile malalamiko yote shi wenyewe tuliipinga.
Okay.
Na sababu gani tuliipinga? Unaona kwenye watu wako na kitu kenye tuko na laani, sio ile mambo yenye tuko na laani. Kuko mavitu yenye tuko na laani, kumambo yenye tuko nasikia kule concernant matentatives ya kumalizia gouverneur maisha. Ile njo ile jambo yenye tuko na laani.
Hakuna mwenye atamalizia gouverneur maisha juu kinywa ya bana, Biblia ndio nasema seme linda ulimi wako kuliko kila kitu ulindalo katika maisha yako, na mbele ya kusema kitu zungurusha lulimi mara saba. Tuko na nchi kenda ambazo zinazunguruka Kongo, na zile nchi kenda zote kuko zenye tunatumika nazo muzuri sana. Kama balikuwa napenda kubeba aide humanitaire Uvira, tuko na nchi ya Burundi, na Burundi chakula inaweza toka Tanzania inaingia Burundi inafika Uvira. Tuko na nchi ya Rwanda, ile nchi ya Rwanda atutumike nayo mzuri, na njo kwenye gouvernement yo peke iko inaakize koma aide humanitaire inaweza toka Tanzania iingie Rwanda iingie Congo, kisha isiingie BUKAVU kwenye problème iko, inende ingilia njo Uvira kwenye kusha kwa Kankala kwenye kuko mur de Berlin. Déjà unaona kama kuko complicité.
Hapana, Aide humanitaire ilitoka Tanzania ama Uganda. Tunasema hivi, dépôt ya watu ya aide humanitaire balikuwa na stock ya madawa pale BUKAVU.
Balikuwa na stock.
Sasa nabo Balikuwa na lomba couloir ya kupita Rwanda kusudi madawa ifikie watu Uvira. Na décision yenyewe haikutoka kwa gouverneur, hapana. Décision yenyewe mambo ipite kule ilitokana njo na hapo, lakini fujo inakuya kidogo.
Hapana, balifanya mubaya na basikie kwenye biko. Mie ndaweza sema kama balifanya mubaya juu BUKAVU ilikuwa pillée, BUKAVU ilikuwa pillée, madépôts zote nawaza muliviona, tulitia mavideo hadharani. BUKAVU ilikuwa pillée, hakuna aide humanitaire yenye iko BUKAVU. Ile tunaona ni kweli, sababu tuko na viona na macho. Goma ilikuwa pillée, hakuna aide humanitaire yenye iko Goma. Sasa kitu kitoke BUKAVU, eh?
Sasa na mie
Papa Titi, kitu kitoke BUKAVU kipite Rwanda, jwani akikipita Ngomo, nini likosekana kusudi kipite Ngomo?
Ngomo kwa sasa inaharibika, hakuna njia.
No, Kamanyola njo iko mzuri,
Iko
eh.
Ngomo koya hakuna njia kabisa, haina. Lakini muyue aide humanitaire haidépendre na Congo, inadépendre njo na Etats-Unis.
Na inadépendre na inchi juu njo kwenye iko naenda.
Na
Kama idépendre na Kongo, Kongo aingelisema aide humanitaire ikuye. Hapana. Donc ni maongezi katikati ya Etats-Unis na nchi yetu. Mina wazia ni vile ile aide humanitaire inakuya kwa kusaidia population yote yenye iko na shida Mkongo, na zaidi sana kwenye kuko shida kwa sasa. Kwa sasa tuko tunaongea, hopitali hazina madawa za hapa BUKAVU na Goma, batoto ya masomo habana mabike, habana makaye hapa BUKAVU na Goma. Njala inaua batu mumanyumba, mutu iko nafanya 4 jours sans manger na haiko mumaombi. Sasa kwa nini gouvernement inaenda saidia kule kwenye napokezaka kuliko isaidie kwanza batu benye biko mushida? Urgence ni yenye iko kwanza mushida. Ona bajene biko banakimbia Chiriri na migulu kule, banaenda kule banashinda njala na batarudia tena na njala. Ile aide humanitaire yenye aisaidie bale benye biko kutere ni aide humanitaire gani, mon frère?
Ndugu yangu, ile jambo ile inadépendre na leta.
Na dépendre na leta.
Sunaona kitu badépendre ile ma aide humanitaire. Una nini yenye balikutana mule ndani? Mule ndani balikutana vitu ya ovyo, surtout balikutana hii makapoti ya watu ya kufanya usharati na ingine madawa na vyakula yenyewe ilikuwa ilisha kuharibika.
Njo aide humanitaire balileta.
Njo Trump president wa Marekani alisema ile mitugari yote nyelete ile chakula banapashwa kuivider bailunguze. Nikiwaza isha kulunguziwa.
Ile aide humanitaire walikuwa naleta nini? Walikuwa naleta makapoti na chakula ya kuoza.
Na madawa zenye isha kuexpirer na vyakula hii yenye.
Njo aide humanitaire nye gouvernement inasema mubebe Uvira. Ha! Manake sasa hatukwake na ba experts mukufanya vitu ya nani ya kuangalia mzuri vitu yenye vinatoka nje kusudi ile chakula ya mubaya njo shi batuletee.
Ile sasa
Tuko maimbwa, tuko mangombe, tuko manguruwe. Hmm?
Ile ni swali sasa ya kunani gouvernement mais raia yote.
Ah, gouvernement yetu kabisa, mujirudie yako. Ni mimi Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Gouvernement mujirudie yako na ile kabisa décision, mko nafanya décision kwa kitu kenye munaosha angalia muzuri. Kama mulito, si hatuna besoin ya maprudence, hatuna besoin ya makapoti, tuko na besoin ya chakula, tena chakula ya mzuri. Msitulete chakula zenye hata mbuzi haezi kula, hata nguruwe haiwezi kula, kisha munaita asenye aide humanitaire, wala ni sumu humanitaire. Ile iko poison humanitaire, haiko aide humanitaire ile. Muponde subscribe wa ndugu wapendwa, kwa hii ni changamoto kabisa. Tuko hapa pamoja na ndugu yetu Titi huko Kinshasa, ambaye kabisa ni mchambuzi wa kila kitu, na tunashukuru sana kwa kuwa tuko sote kwa pamoja kabisa. Na hapa kabisa watu wa Uvira, munasikia kama zile kapoti zilikuwa zinakia kuwaona juu muzipokee na zile chakula cha kuoza zilikuwa zinakuya kule juu mukufe. Unaona kama hivi vitu ni vitu vimoya vibaya sana kabisa. Ndugu yangu, unaweza ponda subscribe yako na kufanya share. Ikiwa unataka kuingia ndani ya kundi letu, basi utaponda pale kunaandika Holly Official chini ya titre na utatupata vizuri sana. Ndugu yangu Titi,
Oui.
hapa tunaendelea kabisa na changamoto yetu ya aide humanitaire, lakini tunaanza kwanza. Unajua kama kuko basoda balitokaka Kalemi bakengia Uvira na mpaka hivi bale basoda abaya gusa hata bunduki, abapiga hata lisasi moja. Mutuambie ni juu ya nini, unaviwazia ni nini njo inatuma?
Eh, Yenye iko ya mingi sana mwinchi yetu ya Congo, surtout kubale baofficier bebako yulu. Kama mipango ingali inachelewa vile, ni kungali nachunga kwanza batoto baishe examen d'etat. Asa na mu FARDC tena bako napitisha contrôle, balisema kusikwe officier mwenye atatoka nje ya nchi ya Congo, kila mtu ifo batamsambisha na telefone yake. Njo jambo yenye iko. Kwa hiyo ile mambo yote mbo huko mambo tu yenye hatupashwe kuongelea ku internet kusudi ennemi asijue mambo yetu na gisi nchi napanga vile.
Okay, nasikia kabisa ni mzuri. Sasa maquestionnaire za batoto ya masomo zilitoka wapi na zilipita wapi kusudi zifike Bukavu na zifike Goma?
Unaona maquestionnaire zinashukaka nani, zinashukaka Burundi pale na zengine zinashukaka Beni. Beni inakuya mpaka Goma, Goma Bukavu.
Manake ni kusema kuko communication katikati ya bagahoko na gouvernement juu baitike ile bikuye.
Si ya kwanza baliitika. Unaona tuko naenda mambo ya diplomasia kwa sababu tupatane nao, hatuna.